بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. جزاكم الله خير. Kabla ya kuanza darasa yetu ya kawaida, kuna jambo napenda nitanabaishe na iwe ni faida kwetu sisi, faida manhajia, faida ambayo itakusaidia biidhnillahi taala ewe salafi katika kuwatambua watu wa bid'a. Mara nyingi hupendelea kuwakumbusha ndugu zangu kuwa tutakikana tuwe macho sana katika kuwatambua na kuwajua watu wa sunna, na kadhalika kuwatambua na kuwajua watu wa bid'a. Na nikizungumzia watu wa bid'a, kuna wale ambao wako wazi kabisa kama vile al-khurafiyun. Makhurafi wako wazi, kila mtu yajua, hakuna mtu hapa aweza kudanganyika na mkhurafi. Bimaana ukimuona khurafi umjua khurafi, wale wana matatizo tuwajua. Nikisema wana matatizo yani hawatutatizi sisi kuwatambua. Ama katika bid'a wana balaa kubwa sana. Lakini kuna hawa ambao wajidhihirisha katika mandhari ya sunna, kimtizama waona hii sura ni ya mtu wa sunna, lakini ukweli wa mambo pia yeye ni mtu wa bid'a. Ingawa bid'a zitofautiana, hatuwezi kusema kuwa huyu ni sawa na khurafi. Kila mmoja na bid'a yake, na nyingine ni mbaya zaidi kuliko nyingine, ingawa bid'a zote ni mbaya. Nakumbuka mwanzo kuanza kufahamika da'wa salafia, nikizungumzia hapa katika mji wa Mombasa, hizbiyun ambao walikuwa wakijidhihirisha katika mandhar ya sunna, wakawa wafanya upinzani mkubwa sana dhidi ya da'wa salafia, bali ikawa yaonekana pia da'wa salafia ni kitu kigeni, yani ni kitu kipya kimekuja, kilikuwa hakikuwepo hapo kabla ya hapo. Na mara nyingi nishawahi kuwasomea maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akizungumza hii da'wa, kadhalika akailingania hii da'wa al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, na wanafunzi wake na wanawavyuoni waliokuja baada yao. Kwa hili jambo lilikuwepo tangu na mwanzo na lilikuwa lazungumzwa huko nyuma, isipokuwa huku kwetu lilichelewa kufika kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo alikuwa hajakadiria hilo jambo, na kila jambo analipeleka ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alipowatakia kheri watu wa miji hii, basi akaleta neema ya da'wa salafia kufika katika sehemu kama hizi. Basi wapo wale ambao wanaoipenda haki wakaikubali ile da'wa, wakaisoma, wakailingania. Na da'wa salafia kama nilivyoeleza huko nyuma ni namna ya kuifahamu dini ya Uislamu, bimaana mfumo wa kuufahamu Uislamu salafia.
Kwa hivyo waufahamu ule Uislamu kama walivyofahamu salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi, wale wema waliotangulia. Hizbiyun hili jambo wakalipinga kwa nguvu sana. Hakuna kitu chaitwa salafia na haifai mtu kuwa salafia. Leo ndio ilikuwa haifai bwana. Wengine wakasema huko ni kujitakasa, tazkia. Bas ikawa maneno kama hayo mengi yaendelea. Alhamdulillah, kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake akajalia hii da'wa ikaanza kuenea na wengi katika watu wakaanza kuifahamu, hata awamu nas, watu wa kawaida wakawa waanza kuelewa sunna na kuwa sunna ya kisawasawa ni hii, na kuwa hawa wameitwa watu wa sunna kwa kupinga maulidi peke yake na itima, lakini ile sunna yenyewe haifahamu vizuri. Vipi awe ni mtu wa sunna kisha wamwona huyo huyo ni jitu la maandamano, wamwona huyo huyo ni mtu wa kuwatusi viongozi na wanaovioni? Kwa ukaona ni kama wana nasibu ya aya Allah, afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Kuna baadhi ya misingi ya kubali na misingi mingi waikataa. Ikabidi baada ya da'wa kuenea wao pia waje katika mandhari ya kuwa wao ni salafiyun, bimaana wako katika manhaj ya salaf, na hili tumeliona karibuni, na ndio maana ukatokea baadhi ya watu kutatizika, kwani tofauti ya huyu na huyu nini? Naona kama ambaye wamfanana hawa, huyu ataja salafu salih na huyu ataja salafu salih, kwa watatizika. Sasa kuna vipambanuzi fulani muhimu sana ukiwa navyo wewe mwanafunzi wa sunna waweza kuelewa, huyu nishamuelewa, huyu ni mtu aina gani, huyu si katika wakweli. Sasa leo nataka niwape faida moja tu, itawasaidieni sana. Sasa hivi ukitizama katika uwanja wa da'wa, salafiyun wamepagazwa jina. Huitwa nani? Kuna jina sasa limeenea, ha? Salafia jadida. Ukivuka mpaka ukafika Tanga utasikia majadida, haitwi salafia jadida. Wakati hizo wasema majadida kwa wale ansar sugu. Kuna wale watu ansar sugu wao huwaita salafiyun jadida. Kumbe hili suala halikuanza leo wala halikuanza jana, lakini katika alama kubwa ya hizbi, ukitaka kumjua hizbi akitamka neno jadida ujue hizbi. Kama vile jini likisomewa aya za kuchoma zile huwa lapiga ukelele, na hawa pia wakitajiwa nusus za salafu salih, kitu cha kwanza kabisa ruka, hawa ni wale wale nani, jadida. Na huko Mombasa wameanza polepole hizbiyun sema salafia jadida. Sasa hili suala hili la wao kuwaita salafiyuna kuwa ni salafia jadida ama majadida, wanawavioni wa kikweli aimma wa hii asri wasemaje? Kuna hii kitabu Al-Fatawa Al-Jaliya an al-Manahij ad-Da'wiyya cha fatawa zilizokusanywa za Sheikh Ahmad Ibn Yahya An-Najmi rahimahullahu ta'ala. Sasa hili swali ndio nilikuwa nataka nilisome, kisha niwasomee jawabu lake. Kisha kuanzia leo ukimsikia mtu yasema hivyo ushamweka mahala pake, ushajua ni mtu wa aina gani. Fahamu? Na jawabu si letu sisi, jawabu ni la wanaovyuoni, mwanachuoni mkubwa huyu. Naogopa karibuni wataanza kumtukana pia yeye. Maana wakiona tu mwanachuoni haendi na vile wanavyotaka wao, basi wamtusi. Leo mkubwa wao akasema tumewaita jadida, salafia jadida, kama hawalitaki hilo jina basi watafute jina lingine wajiite jamia. Sasa jamia kwani university? Jamia Hata lile jina ambalo mahizbi wenzake kule Saudia wanaoita masalafi nalo pia halijui, ni aljamia, si jamia. Jamia, jamia ni university, ni chuo kikuu, ndio jamia. Wajiite basi jamia. Ndio maana basi zile lafdhi za wale wanafunzi wao za ajabu ajabu. Wao mwana mtu talib ilm aambiwa hawa nani? Hawajadida. Basi dal hujui kuitamka mwanangu, dal si dal, hicho ni Kiswahili, dada, sio udongo. Lakini Kiarabu, alafu mnyindo muharibu, mkisoma Qur'an ndio ni autada, mihada, yani mwatamka ovyo ovyo Qur'an kwa sababu ya haya matamshi. Yule mmoja na huu, haya maradhi pia yapo kwa baadhi ya ikhwa, kutamka idal na ta. Sasa ile aya ikiwa na ta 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 nyingi zile ta ama dal zikiwa nyingi, basi hapo ndio utasikia kama kichwa cha pondo pondo na msumari, hata sina na nyundo. Na mifano iko, tusiende huko, lakini jamaa ndio wanavyotamka hivyo. Hawa tutawaita jadida, wakikataa watafute jina lingine, nini, jamia ama madakhila. Jamia yani asema jamia, akusudia Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah, ambaye huko ni katika aimma wa hiya asri wa sunna, na afariki wakiwa wako radhi na yeye aimmatul Islam fi hadha al-asr, Sheikh Ibn Baz, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Al-Fawzan, bali Sheikh Al-Fawzan katika wanafunzi wa Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah. Lakini ndio hivyo. Na ukisikia madakhila maana yake ni Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali. Sasa madakhila vipi? Madkhal au madkhali, al-madakhila ni kabila liko kule mamlaka. Sasa tuseme kwa mfano hapa kuna kabila fulani, tuseme Mtanzania, kuna Tanzania kuna kabila mbalimbali. Watanzania hawako hasas sana makabila. Nikitaja hapa labda nitaambiwa mkabila, acha nitajia Tanzania. Mfano mtu ni Mzaramo, sijui watoka wapi Wazaramo. Kisha mimi Mwarabu niite we Mzaramo, akili yako itakuwa nzima. Ni sawa sawa na kumita madakhila, sisi kabila yetu hiyo, hiyo ni kabila. Na huko kwenye kabila hiyo wako mahizbi kama wewe pia. Hasa utamhitaji. Yani mtu yote kiitwa madkhali atakuwa ni maana yake ni hao jadida mnaokusudia. Mfahamu sio? Ni kabila. Kama vile wako wema, wako waovu katika wao, ni kabila tu. Kama vile Ali Sheikh, Ali Sheikh ni familia nani? Ya Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala. Katika wao wako wanaovioni, katika wao wako wengine hawafai. Hii ni kabila, wala sio nini, sio grupu fulani imetungwa ina movement ya kidini kama wanavyosema, ina haraka ya kidini. Kwa majina kama hayo utayasikia. Sheikh Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahimahullah aliulizwa hili suala, hal hunaka salafiyatun qadima wa salafiyatun jadida am annaha salafiyya wahida? Wasemaje ewe shekhe, je, kuna salafia ya zamani na kuna salafia mpya? Qadima ni ya zamani huko nyuma, na jadida ni mpya. Ama hii salafia mmoja? Sikiliza ili jawabu na umjibu kila anayesema hili neno, mwambie haya maneno. Sheikh akajibu, as-salafiyatu hiya salafiyatun wahida, salafia ni ile ile moja tu, da'wa salafia ni moja. Waman yaz'umu bi anna hunaka salafia qadima wa salafia jadida, na yoyote anayedai, yazumu bimaana adai kuna usalafi wa zamani na usalafi wa kisasa, faqad kadhaba, huyo amesema uongo. Kwa hivyo Barahiani muongo na wafuasi wake waongo.
Na mahizbi huko Mombasa waongo. Wote hawa hukumu yao ni ya shekhi, faqad kadhaba, amesema uongo. Kwa mtu yoyote ukamsikia sema majadida, huyo mkadhabu. Na ingelikuwa ni wakati wa kupokea hadithi, haifai kupokea hadithi yake, maana hakuna kitu kama hicho. Asema idha taamalna aqidat as-salaf min asr as-sahabati ila yawmina hadha najiduha aqidatan wahida. Ukitizama itikadi ya masahaba salaf kuanzia asri ya masahaba mpaka leo, utaipata itikadi yao ni ile ile moja. Bimaana hutawaona watu ambao wana ihtimam na kusomesha aqida ya salaf isipokuwa nani? Salafiyun. Ndio wanaowasomesha Waislamu usulu sunna lilimami Ahmad, ikawa ile ile itikadi aliyoandika Imam Ahmad rahimahullah ta'ala kutoka katika Qur'an na Sunna, ndio hiyo hiyo wanaoitakidi leo. Sharh sunna lilBarbahari yasomeshwa ile ile iliyokuwa wakati wa al-Imam Abu Muhammad al-Barbahari mpaka leo, na nyinginezo katika yani na risala zilizoandikwa na salafu salih katika aqida utazipata zasomeshwa mpaka leo, ni zile zile tu, mpaka wao wakasema sasa mwasomesha vitabu vimeandikwa wakati huo, mwataka kupeleka watu wakati wa Barbahari huko. Na haya maneno aliyasema Barahayani alivyokuja hapa Mombasa, alisema maneno pale katika msikiti wa Huda Spaki pale, sema maneno siwezi kusahau, miaka hivi iliyopita. Wataka kuregesha watu huko, yani wao wasema ni kama mwapiga mawe kwenye makaburi, watu washakufa nyinyi mwawapiga. Sifahamu, mwazungumzia Mu'tazila, mwazungumzia sasa. Si ungesoma Qur'an kwa zungumziwa Adi, kwa zungumziwa Thamudi, kwa zungumziwa kaumu Nuh, wako wapi hao wanaotajwa pale? Wako wapi? Maana yake twakusudiwa sisi kuwa tusije tukawa mfano wa wale, na ndio sisi pia tusomeshwa kuhusu haya makundi mapotofu mbalimbali katika aqida, ili tujiepushe nayo, ili tufahamu zile shubuhat wanazokuja nazo, tujue namna ya kujikinga nazo, sababu watu ni wale wale tu, kila mmoja ana mrithi wake, wema wana warithi wao na waovu wana warithi wao. Kisha akasema la yakhtalifuna fiha abadan, hawakhtalifiani abadan, ni ile ile tu itikadi yao, misingi ya itikadi ya sunna ni ile ile. Wa in ikhtalafu fi al-ahkam al-far'iyya allati laysat min al-usuli wal-aqaidi, hata wakikhtalifiana katika al-ahkam al-far'iyya, mambo ya fiqi, ahkam ijtihadiyya, utapata kuna baadhi ya masala wamekhtalifiana ambao si katika misingi ya itikadi. Fa innahum yakhtalifuna fi hadha wala ya'ibu ahadun ala ahad, katika masala haya wakhtalifiana. Samia Allahu liman hamida, waweka mikono kwenye kifua ama waweka mkono chini, wengine waweka kwenye kifua, wengine waweka chini, wote masalafi wakhtalifiana katika hili swala. Nikishuka chini katika swala naanza na mikono ama magoti, wakhtalifiana wanaovyuoni wa sunna. Ha masail far'iyya ambao ni ijtihadia wakhtalifiana, wala hakuna mmoja amwambia mwenzake kuwa wewe nini ni mpotofu, huyu ndio ameongoka. La, asema wa hadhihi hiya tariqatu as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, na hii ndiyo njia ya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Amma al-aqaid famanhajuhum fiha wahidun min asri as-sahabati ila al-an. Ama katika itikadi basi manhaji yao, mfumo wao ni mmoja kutoka wakati wa masahaba mpaka leo. Sasa ukimsikia mtu akwambia salafia jadida, nani huyo? Kadhab. Wasema hawa mahizbi hawa kwa vile wanavyojidhihirisha katika sura ya kuwaoni watu wa sunna, lakini kwa kweli wallahi katika watu ambao wamewapindisha wengi katika watu wasiojifahamu kutokana na kuifuata sunna, hawa wamechangia pakubwa sana, pakubwa sana.
Sababu wale waliokuwa na wao maskini wana husnu dhanni kuwa hawa wako katika sunna, wao wanao kwenye sunna, lakini ukweli wa mambo ni kuwa wawapindisha katika kufuata ile haki ilivyo, na hili ni tatizo kubwa sana. Na hapa waingia ndani yake maikhwani, matablighi. Yani leo imekuwa mtu akiwa tablighi ni jambo la kawaida, akiwa hizbi ikhwani ni jambo la kawaida, akiwa sururi ni jambo la kawaida, lakini akiwa salafi ndio kituko. Mmekitoa wapi nyinyi? Hivi vitu vya kuzukazuka juzi hivi ndio moja kutuambia sisi ndio vya zamani. Ama ile manhaj aliyokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wakaipokea, tabi'in wakaipokea mpaka kufika leo, ndio mtuona wageni. Na haya ni majina tu wameyatunga ili kuwafukuza watu wasifuate haki, lakini ukambana mmoja wao akamwambia hewa, hao salafia jadida wanalipi? Wategemea vitabu gani? Kuna jambo gani ambao wakhalifu sunna? Hebu nionyeshe. Najua aweza kukutungia uongo hapo, lakini ukiwa wewe ni mjanja, talib ilm, kila anachokizungumza rekodi, kisha omba haya, njoo kitabu gani wanasema hivyo, wapi? Wajua yule Rabiul Madkhali anasema tuonyeshe wapi. Yani maal asaf wamekuwa kama walivyo makhurafi dhidi ya nani? Al-Imam Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, na wao wako dhidi ya wanaovyuoni wa sunna muasirin, Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah, Sheikh Rabi' al-Madkhali rahimahullah, hafidhahullah. Lakini hutoona wakimgusa Sheikh Ibn Uthaymeen na Ibn Baz. Kwa nini? Kwa sababu waogopa hawa ni mashekhe waliokubalika. Kwa hivyo awami nas pia wajua. Mimi nawaambia ni kitu kimoja, nimeishi Yemen kwa mabedui, wallahi ukisomesha ukawaambia hii fatwa ni ya Sheikh bin Baz na yeye hamjui nani, yeye ikubali. Usimtajie mtu mwingine. Mwambie qala Sheikh min qala الكلام هذا Ibn Baz, خلاص خلاص Ibn Baz alim ya akhi, wahamjui kitu wala miguu, hana ajualo kuhusu Ibn Baz. Subhanallah alladhi ja'ala alqabul lihadha alalim. Yani Allah ameweka kabul mtu hata si talib ilm, bedui mfugaji huko mbuzi na nini huko majabalini huko hajui chochote, lakini akitajua fatwa aliyoitoa ni Sheikh Ibn Baz, sasa hawezi hao kutunga kusema hawa ni bazia, hawezi kusema hivyo. Wala hawezi kusema Uthaiminia, hawezi kusema hivyo, sababu ajua hapa ndio atangu. Na chunguza hawa ahlul bid'ah katika hizbiyun, utaona wajiegemeza sana kwa nani? Ibn Baz, Ibn Uthaymeen. Waqala Ibn Uthaymeen, waqala Ibn Uthaymeen, utafikiri yuko na yeye yani. Na mengine watunga ya uongo, hajasema Ibn Uthaymeen, lakini atatiwa Ibn Uthaymeen anasema, kisha na wale wafuatu. Ndio yale tukayasikia jana, radi mfanyo, kumbe hata Kiarabu mtu hajui kusoma, kumeandikwa nini hapo ndani? Wewe soma tu utaona kuna nini. Kumbe mvilio tu, mvilio tu, hakuna hoja zamani. Ndio mahizbi wa Mombasa hapa, hizbiyun wa Mombasa, utaona namna hiyo. Na karibuni pia mtakuja kuwasikia wakisema salafia jadida, si mbali. Sasa si wale mwenzao. Watuyuru ala ashkaliha taqa. Na bid'a ni kitu kibaya sana. Ukikaa na mtu wa bid'a atakuambukiza yale maradhi aliyokuwa nayo, hatari sana. Na ndio maana salafu salih wakawa watahadharisha watu sana na kutokana na watu wa bid'a. Msikae na watu wa bid'a, watahadharisha msikae na watu wa bid'a. Kwa nini? Sababu wana maradhi wale ya moyo. Fa inna mujalasatahum mumridhatun lilqulub, kukaa na wao ni kutafuta maradhi ya moyo. Kwa na hawa pia maskini wataambukizwa, wataingia katika hilo. Sallallahu yahdiyana wa iyahum. Basi ilikuwa ni hilo. Nataka tu mkimsikia mtu asema jadida kadhab, hiyo ndio hukumu iliyotolewa na huyu mwanachuoni. Awe atakavyokuwa mrefu, mfupi, mkubwa, mdogo, nani uko kulia, uko kushoto, ukimsikia tu yasema hivyo, wewe ushajua sururi huyu kadhab, muongo. Hakuna kitu kama hicho.
Na wala usione haya kumwambia mtu mbele ya uso wake. Usema nini? Jadida, wewe nafikiri hizbi wewe. Aisha radhiallahu anha anasema au aharuriyatun anti? Wewe katika makhawarij wewe. Aisha radhiallahu anha ummul mu'minin, mwambie yule aliuliza lile swali, aharuriyatun anti? Na wewe pia ukiona wajua mimi nataka tukae pamoja, utoke siku tatu, muulize wewe ni tablighi? Basi hilo ni dhehebu la potofu. Dhehebu potofu hilo, jiepushe nalo. Akija mtu akwambia wajua nataka bwana, nataka shabab bwana, wajua wewe usikubali kukaa kaa hivyo, sikiza wale, sijui sikiza viongozi nini. Twenzetu Somalia, wajua unani? Akharijiyun anta? Mwambie wewe ni katika makhawarij. Usiwe mjinga mjinga wabebwa bebwa tu. Muulize wewe ni katika makhawarij, na ukae mbali na yeye. Ukimsikia mtu asema wajua dola, sijui dola ya wapi, dola ya wapi, atahaririyun anta? Wengi tu la Hizbu Tahrir wewe. Usiwe mlegevu mlegevu mtu wa sunna. Wewe kuwa mtu wa sunna, jiweke wazi, mimi ni mtu wa sunna. Kwa sije mtu akaja akakuzungumzia maneno wewe wasikiliza sikiliza, huelewi huyu nani wala huyu nani. Maanake wako pia hao. Yeye waona ndio ucha Mungu, kumbe hapo ndio yuingia kwenye mabalaa. Na wengi katika hao unaoona wakwambia, mimi bwana haina haja ya kuingilia huyu bwana, watu wa bid'a waachana nao. Wengi katika hao mwisho huwa katika wale.